Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, nikukaribishe katika sala hii ya asubuhi katika St. Albano Cathedral. Mtumishi wako ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo ni mwinjilisti Shadrack Mathias wa St. Albano Cathedral, na ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu, tufundishane na kujua namna gani Mungu anatupenda, kwa sababu hata amekupa kibali asubuhi ya leo ukapata nafasi ya kusikiliza neno lake katika sala hii ya asubuhi. Ni neema ya Mungu, ni mpango wake. Tunapoendelea kufuatilia sala zetu ni kwa neema ya Mungu na mpango wake. Nami ninakuombea siku zote za maisha yako, Mungu akujalie ili kupitia sala hizi, kupitia neno la Mungu ambalo watumishi wa Mungu wanazidi kushirikisha kila inapoitwa leo, likalete mabadiliko katikati ya maisha yako, na Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo natamani tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 21 aya ya kwanza hadi aya 3. Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 21 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Neno la Mungu linasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alituma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Yesu anawaagiza wanafunzi wake walipofika katika mlima wa Bethfage, maeneo ya Bethfage, mlima wa Mizeituni, wanataka kwenda Yerusalemu. Yesu anatuma wanafunzi wake wawili waende kwenye kijiji ambacho kilikuwa kinawakabili ili wakalete punda na mwanapunda ambao ndio walikuwa kama chombo cha usafiri, ndio ambao walikuwa chombo wanakitumia kwenda sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa Yesu katika mazingira ya kawaida ni kwamba ili safari yake afanikishe kwenda eneo lile ambalo anataka kwenda, ni uwepo wa punda ili apande juu yake aende. Maana yake pasipo uwezekano wa punda, yamkini wangeweza kutembea kwa miguu, lakini safari yao ingekuwa labda ingechukua muda, lakini kulikuwa na uwezekano wa punda kuwepo. Lakini anachowaambia wanafunzi wake ni kwamba mtakapoenda mtakuta punda na mwanapunda amefungwa, mfungueni mniletee. Haya ni maneno yenye ujasiri sana, kwa sababu ni ngumu sana na hatujui kwamba Yesu alijuaje kwamba pale pana punda amefungwa. Tunapozidi kuitafakari kwamba Yesu alijuaje kwamba kijiji kile kuna punda amefungwa, yamkini inawezekana alikuwa anapita mara kwa mara akawa amemuona yule punda, alikuwa anawaona punda. Lakini je, kwa nini anasema ya kwamba mfungueni mniletee, hali ya kuwa sio wake na hajaweka yeye? Kichwa cha somo kinasema itambue mamlaka ulionayo mbele za Mungu. Itambue mamlaka ulionayo mbele za Mungu. Mungu ameachilia mamlaka ambayo ndiyo inatuwezesha kufanya jambo fulani katika ulimwengu wa mwili na wa kiroho pia. Mamlaka inamwezesha mtu kufanya jambo fulani, kuwa na uamuzi wa kufanya jambo fulani katika ulimwengu wa mwili ama wa kiroho. Kwa hiyo ninaposema mamlaka ya kimungu, maana yake ni uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yetu ya kufanya maamuzi katika ulimwengu wa kimwili na wa kiroho. Tukio analolifanya Bwana Yesu ya kwamba anawaagiza wanafunzi wake waende kwenye kijiji kinachowakabili na mara wataona punda na mwanapunda amefungwa, wawafungue wamletee, na sio wa kwake wale punda. Kwa nini anatoa mamlaka yale? Kwa nini anasema yale maneno? Ni kwa sababu ya mamlaka ya kimungu alionayo, kwa sababu ya mamlaka ya kimungu ikaayo ndani yake. Na walipofika wale wanafunzi, wanafungua yule punda. Wanaulizwa, kwa nini mnamfungua huyu punda? Wanajibu ya kwamba Bwana ana haja naye. Na wale watu wenye mifugo wale hawakutaka kuuliza mara mbili mbili, kwa sababu walitambua mamlaka aliyonayo Kristo Yesu, kwamba ni mamlaka ya kimungu ambayo imejengeka ndani yake. Nimesema itambue mamlaka ulionayo. Kwanza, kuna vitu ambavyo tunatamani kuwa navyo katika maisha, ama ni vitu ambavyo ili maisha yetu yaende, kuna uhitaji ambavyo tunatamani tuvipate katikati ya maisha yetu, lakini vimefungwa. Yesu asingeweza kumpata yule punda endapo asingefunguliwa. Na ndio maana kwanza wale wanafunzi walianza kumfungua yule punda kwa sababu alifungwa. Vivyo hivyo katikati ya maisha tuliyo nayo, kuna mambo ili maisha yetu yaende, kuna vitu kwanza lazima vifunguliwe. Haviwezi vikaenda pasipo kufunguliwa. Maana yake vimefungwa. Ili Yesu ampate punda, lazima punda kwanza afunguliwe katika kile kifungo alichofungwa pale mahali pale alipowekwa, ndipo yule punda apige hatua kwenda kwa Yesu Kristo. Nasi kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo vimefungwa katika ulimwengu wa mwili na wa roho, lakini inawezekana tusivione na tuna haja navyo kwa sababu mamlaka ya kimungu imepotea, kwa sababu mamlaka ya kimungu hatunayo tena. Tumeipoteza mamlaka ya kimungu. Mkristo yoyote ambaye Kristo anakaa ndani yake, kumbuka ya kwamba kuna mamlaka unapokea, na hiyo mamlaka inapelekea kufanya maamuzi katika ulimwengu wa kimwili na wa kiroho pia. Kuna watu wanahangaika kufanya biashara mbalimbali, lakini wanaona kwamba kwa nini nafanya biashara hazifanikiwi? Kumbe kuna jambo limefunga. Kwa hiyo ili uweze kuimiliki hiyo biashara ulionayo, kuwa na mamlaka nayo, lazima kwanza uifungue. Kuna watu ambao changamoto zinainuka katika ndoa. Mwanzo ndoa zilikuwa ni vyema, watu wanaishi vizuri kwa kupendana, lakini baadaye changamoto zinainuka. Kumbe kuna jambo limefunga ndoa, na ndio maana migogoro inainuka, vita vinainuka. Kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo limefunga. Kwa hiyo ili uweze kuimiliki ndoa yako, uwe na mamlaka na ndoa yako, lazima kwanza uanze kufungua. Kila jambo katikati ya maisha yetu ambalo unatamani kulifanya, lazima uanze na maombi ya kufungua. Lazima uanze na maombi ya kufungua. Yesu akawaambia ya kwamba mfungueni, na kama mtu akiwauliza, semeni Bwana ana haja naye. Kuna vitu vingi ambavyo tuna haja navyo maishani mwetu. Tuna vitu vingi ambavyo tunavitamani tuwe navyo maishani mwetu. Tuna haja navyo, lakini vimefungwa na mamlaka ya kuvifungua tumekosa. Mungu akujalie kila jambo ambalo limefungwa maishani mwako na una haja nalo, unatamani kulipata, unatamani Mungu akufanyie, itumie mamlaka ulionayo. Ingia katika maombi, Mungu akupe mamlaka ya kimungu ambayo itakupa uwezo wa kufungua kila jambo ambalo limefungwa katikati ya maisha yako. Yamkini ni tasa. Mungu akujalie neema ya kufungua kizazi au kufungua uzazi ili ukapokee watoto. Yamkini ni biashara, hupati faida. Mungu akujalie neema ya mamlaka ya kufungua kila kilichofungwa kwenye biashara yako, hatimaye ukayaone matokeo na matunda. Na kila jambo ambalo unahitaji maishani mwako, Bwana akupe neema ya kutimiliza maishani mwako. Na kama adui amelifunga, mwambie Bwana, nina haja na mafanikio yangu, nina haja na amani ya ndoa yangu, nina haja na amani ya watoto, nina haja na amani ya elimu yangu, nina haja na amani ya mahali ambapo nafanyia kazi. Mwambie Mungu, nina haja jambo fulani, natamani unifanyie. Na Mungu akujalie uwe na mamlaka hiyo ya kimungu. Mazingira unayoishi uwe na usemi wa kimungu, uwe na sauti ya kimungu ambayo ikitamka neno hata mbingu zinasikia, hata ardhi zinatii, na watu wanaokuzunguka wanajua ya kwamba sio aliyeongea ni fulani, bali ni mamlaka ya kimungu ikayo ndani yake ndiyo ambayo inaongea. Na hiyo mamlaka ya kimungu ninakuombea kwa Mungu ikakutambulishe katika mahali ambapo unafanya kazi.
ikakutambulishe mahali ambapo unafanya ajira, umeajiriwa. Hiyo mamlaka ya kimungu ikakutambulishe mahali ambapo unafanya biashara. Mamlaka ya kimungu ikakutambulishe mahali ambapo unafanya huduma. Mamlaka ya kimungu ikakutambulishe mahali ambapo unasoma, ili watu wanapokutazama wasikuone wewe, bali mamlaka ikayo ndani yako wakaione wewe. Kama Yesu Kristo anavyosema ya kwamba na kuambia wanafunzi wake, nimewapa mamlaka ya kutoka mbinguni na duniani na nguvu zote za adui, hakuna chochote kitakachowadhuru. Mungu akujalie mamlaka ya kushinda nguvu zote za adui. Mungu akujalie mamlaka ya kushinda ngome za adui, na kila kilichofungwa maishani mwako ninakiombea asubuhi ya leo, Mungu akakifungue. Mungu akutengeneze upya, hatimaye ukastawi katika viwango vya tofauti. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sante kwa ajili ya neno lenye nguvu. Sante kwa ajili ya neno lenye kutia moyo. Asante kwa ajili ya neno lenye ushindi ndani yetu. Bwana Yesu, ulipohitaji punda na mwanapunda kwa ajili ya safari yako, ukasema ya kwamba na kuwatuma wanafunzi wako waende wakamfungue, na kama mtu akiwauliza waseme ya kwamba Bwana una haja nao. Mungu, katikati ya maisha yetu yako mambo mengi ambayo tuna haja nayo, tunatamani yatimie katikati ya maisha yetu, lakini adui amevifunga, adui amefunga. Nasi Bwana tunakuomba na kukusihi, tunaomba mamlaka yako ya kimungu ikaayo ndani yetu itupe uwezo, itupe uwezo ya kuwa na kauli katikati ya mazingira tunayoishi, katikati ya mazingira ambayo tunafanya huduma, katikati ya mazingira ambayo tumeajiriwa, katikati ya mazingira tunafanya biashara, katikati ya mazingira ambayo tunasoma. Baba, mamlaka yako ya kimungu itupe kauli ya kusema neno, ya kutawala Bwana, ya kufungua kila kilichofungwa. Ikiwa ni adui amefunga maisha yetu, amefunga mafanikio, amefunga njia za elimu, amefunga kufanikiwa kwetu, Baba, ninafungua kwa jina la Yesu. Na namuombea mtumishi wako na mjakazi wako ambaye ananisikia asubuhi ya leo. Ninafungua kila njia za baraka zake. Ninafungua e Bwana kila mahali ambapo adui amefunga kwa jina la Yesu. Nami ninakwenda kufungua, nami ninafungua, akastawi kwa upya, akastawi kwa upya, akaonekane kwa upya. Kila kilichofungwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, ninafungua kwa jina la Yesu. Ewe pepo mlaaniwa uliyefunga maisha ya wajakazi wako katika maisha ya watumishi wa Mungu, ewe pepo mlaaniwa uliyefunga maisha ya watumishi wa Mungu, uliyefunga maisha ya wajakazi wa Mungu katika roho na katika mwili, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawatoke, ukawatoke na hatimaye wakawe huru, kwa sababu wana haja na vitu vyao, tuna haja na vitu vyetu kutoka mbele za Mungu. Mungu akubariki. Mungu alibariki neno lako, na usiache kutufuatilia kila inapoitwa leo kwa ajili ya uponyaji wa mwili na wa roho pia. Amen.